Inayowamaliza wanaume wengi. Leo ndo nataka nikupe siri inayowamaliza wanaume wengi. Wa baba, nataka niwape siri inayofanya miaka nenda rudi unasota haufanikiwi. Ulikuja Dar es Salaam mwaka 70 mpaka leo 2017 huna kiwanja. Ulikuja Dar es Salaam wakati hii Kimara ilikuwa ni poli na viwanja vilikuwa haviuzwi, ulikuwa unajichukulia wewe, hata tu ule uwezo wa kujichukulia ukujichukulia mpaka leo una. Ulianza kazi mwaka wa kwanza mpaka leo umestaafu, huna kiwanja, huna nyumba, huna banda la kuku, huna chochote, na kustaafu ushastaafu. Nini kinakumaliza? Unafanya kazi, mshahara unapata, hamna maendeleo. Kuna siri inayowamaliza wanaume wengi, inayofanya wanaume wengi wasifanikiwe, na leo nataka niifunue, niiweke wazi. Nimeandika hapa, nimesema wanaume wengi wa leo wanajilaani wenyewe kwa laana zao wenyewe, wanajiloga wenyewe kwa uganga wao wenyewe, wanajifunga kitanzi kwa kamba zao wenyewe, wanajitegea mitego kwa mitego yao wenyewe. Na andiko nitakalolitumia kwenye hii pointi linatoka kwenye Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 7. Petro wa kwanza 3:7. Nitausoma alafu nitaufafanua kwa sababu huu mstari umebeba mambo matano. Petro wa kwanza 3:7, maandiko yanasema, kadhalika nanyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Jambo la kwanza au siri ya kwanza, siri ya kwanza ya mafanikio ya mwanaume, kukaa na mke kwa akili. Maandiko yamesema kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa maneno mengine, mwanaume unatakiwa ukae na mke wako kwa mahesabu. Naposema kukaa na mke kwa mahesabu au kwa akili, maandiko yanamaanisha kujua namna ya kumvumilia mke wako. Kuna vitu vingine ambavyo ni inawezekana ikawa ni udhaifu wa mke wako, lakini utamvumiliaje? Utamchukuliaje? Kujua namna ya kumchukulia mkeo, kujua namna ya kumvumilia mkeo, kwa sababu niliandika hapa kwenye kitabu nikasema kuna tofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Alivyo mwanamke alivyoumbwa sivyo alivyoumbwa mwanaume. Waya zetu ziko tofauti sana kwenye mambo mengi. Ingawa tumeunganishwa tuko mwili mmoja, lakini huu mwili mmoja umeunganishwa kwa vipande viwili tofauti. Sasa ili kuweza kupata mafanikio katika maisha yako, inabidi ujifunze namna ya kumchukulia mkeo, inabidi ujifunze namna ya kumkubali mkeo vile alivyo. Kama ni mwembamba, ni mweupe, yuko hivi, jifunze kumchukulia, jifunze kumkubali vile alivyo. Kama kuna mambo ya kumsaisha, unamsaisha huku ukiendelea kuchukuliana naye. Na kuna kanuni hapa tunatumia, tunasema use the minimum to achieve the maximum. Mkeo anaweza akawa ana vitu vichache sana ambavyo ni vizuri, lakini ana vitu vingi sana ambavyo sio vizuri, madhaifu. Sasa tunasema tumia vile vitu vichache alivyo navyo mkeo kukufanya upate vitu vingi vizuri. Tumia vile vitu vichache vizuri kufuta vile vitu vingi ambavyo ni vibaya. Hata kama kitu kizuri ni kimoja, take that one thing to achieve many other things. Kwa jambo la kwanza, uwe na akili. Ishi na mke wako kwa akili. Ishi na mke wako kwa mahesabu. Jambo la pili, Maandiko yanasema mke akipewa heshima yake kama mke, atafungua bomba la baraka na mafanikio kwa mume. Maandiko yanasema kumpa mke heshima. Wanaume wengi hawaheshimu wake zao. Wanaume wengi hawathamini wake zao. Wanathamini watu wa nje zaidi kuliko kuthamini mke wake. Mkeo anaweza akawa hana hata vocha ya simu yake, lakini wanaume akikutana na mwanamke kule nje kanisani, mama fulani, kwa nia nzuri, sio kwa mambo ya mapenzi, mama fulani tu ana uhitaji, sijui alikuwa anaongea simu imekatika, ana vocha. Sasa jamani, hata vocha simu imekatika, afu vocha si, afu huyu mtu mama nini? Yaani kuna mtu bwana anampigia simu sasa na nini, nilikuwa vocha imekatika, nilikuwa nataka nipate hata 500, sasa 500 yenyewe hapa sina, ningemalizia. Mama usijali, usijali, hiyo haina shida. Anatoa 10,000. Kanunue vocha. Mama ananunua 500, tunarudisha. Usirudishe, usirudishe. Sisi ni watu wa Mungu, hiyo baki nayo. Haina shida. Lakini mkewe simu ina miezi 6, anapiga tu tafadhali nipigie. Akitaka kuwasiliana na watu lazima awatumie tafadhali nipigie. Haina vocha. Na mume yupo, hafanyi chochote. Anawathamini zaidi watu wa nje, lakini hamthamini mke wake wa ndani. Usipothamini mke wako, usipompa mke heshima, unapunguza baraka zako. Nataka nikwambie hivi, baraka zako ziko mikononi mwa mkeo. Ndio maana nilikwambia ile kanuni mwanzoni wakati nahitimisha, mafanikio ya mwanaume yanategemea mwanamke aliye naye. Ndio maana maandiko yanasema apataye mke apata chombo chema, apataye mke apata kibali. Kibali chako hakiko kwako. Maandiko hayasemi pia apataye mume naye apata kibali. Mume hapati kibali. Mtu anayepata mke, ukipata mke mwema, mke mwema ndo anakuja na ngekewa. Mke mwema ndo anakuja na kibali. Ukimpa mke heshima, unang'arisha nyota yako. Ukimpa mke heshima, unasababisha hata kazini mambo yanafanikiwa, kwa sababu umemheshimu mke. Lakini ukimdharau mke wako, utakuwa unafanya kazi sana, matunda uyaone. Hela kupata unapata, mshahara wako haubadiliki ule ule, lakini unafanya nini hautajua. Ukiambia elezea mshahara wa mwezi huu umeenda wapi, hakuna kitu utakachoonyeshwa kusema mshahara wa mwezi huu ni hiki hapa nilinunua. Hamna. Kazi umefanya, mshahara umepewa, malupulupu umepewa, hamna ulichokifanya. Why? You don't respect your wife. Maandiko yanasema ili mwanaume afanikiwe, mheshimu, mpe mke wako heshima inayomstahili, wewe utafanikiwa. Na jambo la tatu, maandiko yanasema mke sio chombo dhaifu. Hapa ndo nataka nisaishe. Watu wengi sana wanasema, unajua hao wake zetu hao, hata Biblia imesema mwanamke ni dhaifu. Biblia haijasema mwanamke dhaifu. Hakuna mwanadamu mwenye nguvu duniani kama mwanamke. Hakuna. Mwanamke ana nguvu, na ana nguvu zote mbili. Mwanamke ana nguvu za kufanya mambo makubwa mazuri. Mwanamke. Jumamosi iliyopita mimi na mke wangu tulialikwa, nilikuwa namwambia baba mkuu wa jimbo, tulialikwa na KKKT ushirika wa Boko. Waliandaa usiku wa wanandoa. Kapeleka mahali safi usiku kabisa, maana tulianza saa 3 kama saa 3 mpaka saa 6 hivi. Baharini huko. Siku kabisa gigiza. Wanandoa tu. Ilikuwa function nzuri sana. Kumetulia, yani tumekaa, tumekula, tumekunywa, tumefundishana, tumeongea, tumechati, tumepeana mambo mengi sana ya kuboresha ndoa. Baba mmoja akaja kuleta hoja niizungumzie, akasema, mwalimu, naomba uzungumzie kwa nini mambo yote mazuri na yanayofanikiwa huwa yanafanikiwa yakiandaliwa na wanawake na sio wanaume.
Askofu, wachungaji, kwa nini wanawake wakilishika wao jambo wakaliandaa linafanikiwa? Akiliandaa mwanaume ndio litafanikiwa, lakini sio vile. Tulikuwepo hapa mwezi wa pili, si ndio baba mkuu wa jimbo? Wamama walijaa mpaka kule juu, mpaka nje. Yaani hapa hivi vitu vyote hapa ilikuwa hamna nafasi. Na hakukuwa na mwanaume. Walikuwa ni nani? Wanawake tu. Kwa hiyo tukasema hivi, sasa hii inayokuja hii itabidi na mahema. Kwa sababu kama wamama tu waliandaa ile ya kwao, watu wakajaa mpaka gorofani, wakajaa mpaka nje, na ni wamama peke yao. Sasa wamama hao hawa kila mtu akija na mumewe, watakaa wapi? Watakaa wapi? Kwa hiyo wamama wakaomba, jamani, ili jukumu tunawakabidhi wazee, atuandalieni wazee, tuandalieni, mtuletee na waume zetu waje. Ndo sisi hapa. Hii kazi unayoiona hapa imefanywa na wazee. Lakini nakwambia hivi, wamama ndo wangesema jamani, wamama ndo tunaandaa. Wamama ndo tunaandaa hii semina, tunawaleta waume zetu. Ungeona tofauti. Kule Boko huyo mwanaume aliniambia nijibu hilo swali, kwa sababu akasema sisi wote hapa unaotuona tumeletwa na wake zetu. Yaani hata hela hatujui zilitoka wapi, sisi tunaambiwa tu bwana twende. Vyakula viko pale, tumekula nini, kila kitu, meza zimepangwa, ukumbi nini, kila kitu wamama wamefanya. Very successful. Akasema kwa nini sisi wanaume yani kwenye vitu hivi vya jumuiya jumuiya hatupo? Ukienda kwenye vikoba, utaona vikoba vya wanaume. Ni wamama tu bwana, mimi kwenye vikoba, sijui kuna nini nini, sijui kwenye michango michango, sijui nini nini, wanawake. Na wakifanya anafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna siri. Mungu aliweka baraka kwenye mikono ya mwanamke. Mikono ya mwanamke imebeba baraka. Kwa hiyo ukikaa na mke wako vizuri utafanikiwa. Ndio maana nikasema mwanamke sio dhaifu. Watu wengine wanasema hawa wanawake wake zetu hawa dhaifu. Mwanamke sio dhaifu kabisa. Mwanamke akiamua kufanya mambo mazuri, anafanya mambo mazuri na makubwa mengi. Lakini mwanamke huyo huyo akiharibika, moyo wake ukiharibika, moyo wake ukikata tamaa, hakuna mtu mbaya kama mwanamke. Hakuna mtu anayeweza kufanya kitendo cha kikatili. Hata vile wanafanya sijui majambazi sijui nini, hawafikii mwanamke aliyeharibikiwa. Nilisoma comment moja ya mtu mmoja akasema, mwanamke akifikia kwenye hiyo state ya kuharibikiwa, akasema enough is enough, akaamua liwalo na liwe, akajitoa kwenye utu. Wanasema huwa anafanyaga mambo ya ajabu mpaka shetani mwenyewe akimuona anasema anakaa chini apate lesson. Shetani mwenyewe anakaa chini na kalamu na daftari achukue matirio ya huo ukatili kutoka kwa mwanamke akiharibika. Huyo sio dhaifu. Sasa nataka nikufafanulie hapo maana yake inamaanisha nini inaposema dhaifu. Maandiko yanasema, kwa hiyo nimesema mke sio chombo dhaifu. Maandiko yamesema bali ni kama chombo dhaifu, delicate vessel. Kaa na mke wako kama chombo ambacho ni delicate. Unazo zile nani zangu? Umekuja nazo? Hata nilikuja na vitu hapa nataka kudemonstrate. Nataka nikuonyeshe nguvu ya mwanamke na baraka alizozibeba. Na nahitaji wanandoa wawili ambao wako tayari niwatolee mfano. Asante. Wanandoa wawili. Wanandoa wawili njoni hapa. Tuwatolee mfano. Nataka nikuonyeshe kitu alichokibeba mwanamke na kitu alichokibeba mwanaume. Asanteni sana wanandoa. Wapigeni makofi hao wanandoa wamekuja.
Shika hii mwanaume na mwanamke shika hii. Okay. Pandeni hapa juu watu wawaone. Huyu bwana kabla hajaoa alikuwa na hii. Hii ndio glass alikuwa nayo. Na ile pale ndio yule dada. Wakishaoana wanabadilishana haki. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza shuka mpaka pale wa 5, maandiko yanasema baada ya kuoana mke hana haki juu yake mwenyewe bali nani? Bali mume. Na mume pia hana haki juu yake mwenyewe bali nani? Mke. Kwa hiyo wakishaoana tu they exchange. Kwa hiyo mwanaume anachukua haki yake anampa nani? Anampa mke, na mke naye anachukua haki yake anampa mume. Hii ndio baada ya ndoa. Kishaoana tu you exchange this. Nani ameshika kitu cha thamani hapo? Aliyeshika kitu cha thamani kati yao wawili ni nani? Ukipewa glasi hii na ukipewa glasi hii, ipi ambayo utaipenda zaidi? Hii ya kioo, eh? Sababu ndio ya thamani. Ndio sababu nilisema mafanikio ya mwanaume yanategemea mke aliye naye, kwa sababu thamani yako ya maisha ulimpa yule. Kwa hiyo yeye ndo amebaki na thamani ya maisha yako. Anaweza akayajenga hayo maisha yako yakawa mazuri zaidi, yenye mafanikio zaidi, au ukimkorofisha anaweza akayadismantle, akayaharibu. Na kuna statement moja sikuimalizia pale, inamalizikia inasema hivi: mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mke aliyempata, lakini mafanikio ya mwanamke hayategemei aina ya mume aliyempata. It is opposite. Ni mafanikio ya huyu mwanaume ndio yanategemea mafanikio ya huyu, anategemea aina ya huyu ya mke aliyempata, lakini mafanikio ya huyu mke hayategemei aina ya mume aliyempata. Hayategemei. Mafanikio yako kule tu, yanatoka kule yanakuja huku, hayatoki huku kwenda kule. Kwa hiyo wewe ni una kiwango kidogo sana cha kuharibu maisha ya yule, lakini yule ana kiwango kikubwa sana cha kuharibu maisha yako. Ndio maana inabidi umtreat yule vizuri, kwa sababu ameshika kitu cha thamani. Chombo dhaifu, chombo alichokishika ni dhaifu, kinahitaji umakini kuliko chombo alichokishika huyu. Huyu hiki akihitaji umakini kimevunjika. Eti kimevunjika hicho. Njoo mtu mmoja, kwa sababu nitakuwa nakichukua mara kwa mara. Njoo uone unaniokotea. Hiki chombo nimekirusha, huyu mwanaume huyu. Hiki hata nikikivunja akihitaji umakini, hata nikikishika ovyo ovyo akiharibu maisha yangu, akiharibu maisha ya yule. Kwa sababu hii, kumbuka kwamba ndo maisha ya yule nimeshika mimi, na yeye kashika ya kwangu. Kwa hiyo mimi nikimkorofisha, yeye akinikorofisha, kuna sehemu ndogo sana ya yeye kuharibikiwa, sababu naweza nikairusha tena juu, imevunjika. Kwa sababu hiki chombo sio dhaifu, kile pale ndio dhaifu, kile ndio chombo dhaifu. Ndio maana maandiko anasema, eh bana, kaa naye yule kwa akili, kwa sababu alichokishika dhaifu. Ni kama vile mwenda wazimu kashika panga. Ukikaa na mwenda wazimu aliyeshika panga utalala? Kama mko kwenye basi au kwenye gari, kwenye daladala, umeingia bahati mbaya siti uliokaa kuna chizi, naye kakaa afa na bonge la panga, na mnatoka hapo mnaenda wote Morogoro, utasinzia? Na nikigiza usinzii wakati wote tena, utaacha kispace pale katikati, utakaa na kalio moja, hii space hata usigusane naye, kwa sababu ya kitu alichoshika kinaweza kikautoa uhai wako, kinaweza kikakuharibu mara moja ukafutika. Kwa hiyo maandiko yanasema kaa na mke wako kwa akili na kumpa heshima kama vile chombo dhaifu.
Kisicho na nguvu kinahitaji careness. Careful. You have to be careful. Kwa sababu ukifanya kidogo tu, ukikosea kidogo tu, atakayepata hasara ni wewe, kwa sababu thamani yako ndio iko kule. Kwa hiyo mpe heshima yake, mpende, mkubali, mthamini, ili baraka zako ziendelee kuflow. Akicheka yule, we unafanikiwa. Wazungu wanasema behind a successful man there's a woman. Nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke. Na kuna msemo mwingine wa Marekani huwa wanasema when mama is happy everybody is happy. Mwanamke akifurahi kila kitu kinakwenda kwa furaha. Mwanamke akiweka kinyongo unatapeliwa kazini. Unafanya dili zuri, unafanya kazi vizuri, ukishika tu mshiko unatapeliwa. Utakuwa unafanya nguvu nyingi sana, zinaishia kwa majambazi, zinaishia kwa matapeli, zinaishia kwenye kukopeshwa, utawadai watu wasiokulipa. Lakini ukimtreat huyu vizuri, hata wale wadeni wako waliokuwa hawataki kukulipa, wao wenyewe bila wao kupenda watajisikia tu wanakosa amani mpaka walipe hela zako. Kumbe sio wao, ni mafuta yaliyoko kwenye mikono ya mke yanasababisha wadeni wako walipe madeni yako, wanasababisha wewe kazini upandishwe cheo, wanasababisha afya yako iweze kuwa njema because you treat her well. Lakini ukimtreat vibaya, hela zako watakuwa wanakula madaktari. Wewe utakuwa na simu za madaktari wote hapa Dar es Salaam. Unajua wa TMJ, unajua wa Aga Khan, unajua wa Muhimbili, unajua wa wapi, wote utawajua. Kumbe moja ya sababu iko kule. Kuna mtu hajafurahi, kuna mtu unamtreat vibaya. Unatreat ndugu zako vizuri kuliko unavyomtreat yeye. Ameshika chombo cha thamani, wewe cha kwako ni cha kawaida, hata nikikirusha tena kimevunjika. Lakini hiki hivi, unadhani hiki nikirusha mara ngapi ndio kitavunjika? Mara ngapi ndio kitavunjika? Wangapi wanasema 5? Wangapi wanasema 4? Wangapi wanasema 3? Hamna hata mara 3. Wangapi wanasema 2? Hata 2 hamna. Wangapi wanasema 1? It is once. Your life can be done just once as a man. Mafanikio yako just once, kwa sababu ni delegate, yameshikwa na mtu ambaye ni delegate. Ukimkorofisha moyo wake ukakata tamaa once, mlango unafungwa. Utafanya biashara, utakimbizana, utafanya mambo mengi, maisha yako yatasambaratika ghafla, atabaki anadunda. Ndio maana hata wanandoa wakiachana, mke bado atabaki anadunda kule mtaani, mume atakuwa mlevi. Mume ataenda, atakuwa mlevi, atachoka, atapauka, mambo yatamwendea kombo, atabadilisha leo mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, na yote haitafanya kazi, lakini mwanamke bado amedunda. Ndio ushangaa hata hana mwanaume yeyote na bado yuko. Wapigeni makofi ndugu zetu kwa mfano.